Game plan ya mwalimu ndio ilimweka nje Emmanuel Martin, lakini game baada ya plani hiyo hiyo kufeli, ikabidi sasa Emmanuel Martin aje na kutuonyesha kile alichotuonyesha, lakini yote kwa yote Ruvu Shooting wamekuwa na kiwango bora sana kwenye kipindi cha pili. Huwezi kutegemea, unaweza ukaona ni vitu ambavyo labda pengine huwezi kuvitarajia kwa sababu namna ambavyo Yanga walikuja kipindi cha kwanza na kupata magoli mawili haraka haraka kutoka kwa Faisal Salum, pengine labda ingelikuwa ni timu dhaifu sana Ruvu Shooting wangeweza kupotea na kufungwa magoli mengi zaidi, lakini kile walichokuja nacho kipindi cha pili Ruvu Shooting kinakuonyesha kwamba Ruvu ni timu ya namna gani msimu huu. Ni moja ya timu ambazo ni bora zaidi, ni bora sana kwenye hizi timu za mid level, kwa maana timu za madaraja ya kati ni timu bora, na unaona kabisa kwa namna ambavyo wamekuja kipindi cha pili wamejaribu kurekebisha makosa yao, wamejaribu kuchange plan yao waliokuja nayo mwanzo na imewasaidia. Utaona kabisa kwamba imewasaidia na ndio maana umeona mechi imeweza kwenda hivi, na pengine labda mechi ingeweza kuwa na muda zaidi yangeweza kuwa ni mengine, lakini kikubwa ambacho mimi naweza kukisifu kwa upande wa wachezaji wa Ruvu Shooting ni discipline, kwa maana tactical discipline, ile nidhamu ya kimbinu, kwa sababu pamoja na kupoteana kwenye kipindi cha kwanza na kuwa kwenye kiwango cha kawaida sana mpaka kuwapa nafasi Dar es Salaam Young Africa kutangulia kwa magoli mawili, lakini haikuwatoa kwenye mchezo, haikuwatoa kisaikolojia, bado waliendelea kuwa imara na wameenda kwenye dressing room, wamezungumza na mwalimu wao, wameambiwa mapungufu yao, then wamerudi na unaona kabisa kwamba wamekuja, kuna kitu wamekuja kukifanya.
Ndio. Mm.
Otherwise kama ingekuwa labda hawana ukomavu wa kimbinu na kuwa na nidhamu ya kimbinu ya kwa maana ya kucheza vile ambavyo mwalimu anaelekeza, kwa sababu Musa, kitu kizuri kwenye mpira wa miguu ni inapotokea plani ya mwalimu inafeli, basi ifeli na wachezaji, lakini plani ya mwalimu isifeli kwa sababu ya wachezaji kushindwa kufasiri zile mbinu za mwalimu.
Mm. Mm.
Plani ya mwalimu kama inafeli, inafeli kwa kuzidiwa na plani aliyokuja nayo mwenzake, lakini sio kwa wachezaji kufeli wao, kushindwa kwa maana ya kushindwa kutafsiri kile mwalimu alichokuwa amewaagiza. Na ndio maana unaona baada ya Mkwasa kwenda kwenye mapumziko, alivyorudi akachange plani na wachezaji wakaiishi ile plani, ndio umeona kilichotokea. Na kama ungekuwa kuna muda zaidi, pengine kuna jambo lingetokea zaidi.
Yeah. Saa nyingine wanasema labda kama sio mwamba kuna jambo lingetokea.
Yeah,
Yote what if wanasema, lakini hata Yanga nao walikosa nafasi ikiwemo ya Fiston Abdulrazak ya clear chance ambayo alikosa.
Yeah, kabisa.
Hii ni mechi ambayo ingeweza kuisha hata kwa 4-4, 5-4, 6-5 kwa sababu kulikuwa kuna nafasi nyingi za wazi.
yeah, yeah. Deus Kaseke Mwamba.
Yes. Salama Ngale, hebu tuangalie kwa upande wako tathmini yako kwenye kipindi hiki cha pili. Magoli hayo yote yamekuja kupatikana, unaisifu safu ya ushambuliaji ya Yanga, unaikosoa safu ya ushambuliaji ya Yanga, I mean, ya safu, sababu ya Saido Ntibazonkiza na Metacha kulumbana kuhusiana na yale magoli mawili aliyofungwa.
Sijui sababu ni nini, sababu wote tuko hapa tulikuwa tunatazama kupitia television, lakini jambo kubwa zaidi unamaliza mechi ukiwa ulikuwa unaongoza magoli matatu, unamaliza mechi ukiwa umefungwa magoli mawili, tofauti ya alama moja na performance ambayo iko chini zaidi.
Mm.
Bila shaka lazima mtakuwa wenyewe mnatamani kujitazama na kujitathmini zaidi, mlikwama wapi, na aina ya magoli ambayo yamefungwa. Goli la pili ndio ambalo naweza nikamlaumu zaidi Metachamnata kwa mazingira ya goli, kwa sababu hakukunjua mikono yake yote, yani kama vile alihisi mpira utakwenda nje, lakini hakujinyoosha mazima. Laiti kama angejinyoosha basi hata kuugusa mpira angeugusa. Na licha tu kulaumu safu ya ulinzi ya Yanga, nitawasifia Ruvu Shooting. Walionekana kukubali matokeo kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili wakarudi na mbinu mpya, wakarudi na mbinu ambayo imeonekana kuzaa matunda zaidi na kutengeneza mazingira wao kutafuta hiyo comeback ama kufanya hiyo comeback ambayo imeshindwa kufanikiwa, lakini performance imekuwa juu zaidi.
Mm.
Awali nilisema ingizo pekee lilobakia ni la Emmanuel Martin na nikasema James Msuva ndiye ambaye mchezo umempalia. Naomba kuweka mambo sawa.
Sawa, Salama Ngale, nikushukuru sana pamoja na Ali Mbaga, kocha Ali Mbaga, mpaka wakati mwingine tena tutakapokutana hapa.